Naanza na gazeti la Mtanzania. Muhariri anasema bomoa bomoa izingatie sheria. Serikali imeanza kubomoa nyumba zilizojengwa katika maeneo ya wazi na yale yasiyoruhusiwa kisheria katika jiji la Dar es Salaam. Uamuzi huo ulitangazwa juzi na kamishina wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Moses Kusiluka. Alisema kazi hiyo itafanyika nchi nzima bila kuonea mtu, kwa sababu kuna maeneo ambayo watu wameyageuza vitega uchumi kwa kujenga maduka na nyumba za kifahari kinyume cha sheria. Kusiluka alisema kazi hiyo imeanza kutekelezwa katika jiji la Dar es Salaam ambako maeneo mengi ya wazi yameporwa na watu wengi wamejenga nyumba zao bila kuwa na vibali na wengine kutofautiana na ramani za mipango miji. Muhariri anaendelea kusema hivi, hali hiyo imekuwa chanzo kikubwa cha watu kuvamia maeneo ama kwa jeuri ya kupata vibali feki kutoka kwa viongozi wahusika kwenye halmashauri, kitendo ambacho kimekuwa kikiibua migogoro mingi nchini. Haiwezekani hata kidogo mtu avamie eneo la wazi na kujenga maduka au nyumba ya kuishi wakati serikali ipo kuanzia ngazi ya mtaa. Udhaifu huu ndio umesababisha Watanzania wengi hasa maeneo ya mijini kujenga katika maeneo ya wazi na kujiona wanafanya hivyo kihalali, kumbe wanavunja sheria. Mhariri anamaliza kusema pamoja na kuwapo kesi hizo, tunaamini kila mhusika alijulishwa au kukatazwa kujenga eneo la wazi. Jambo la msingi ni watu kuheshimu na kujenga utamaduni wa kutii mamlaka zilizopo ili kuepukana na migogoro isiyokuwa ya lazima. Tunaimaliza kwa kuitaka idara ya mipango miji ionyeshe uhai kama ipo, kwa sababu yenyewe ndiyo iliyopewa dhamana ya kusimamia ujenzi wa makazi mijini. Hili ni gazeti la Mtanzania, muhariri akisema bomoa bomoa izingatie sheria. Gazeti Uhuru, muhariri anasema mageuzi haya ya UDSM yalenge kuongeza weledi. Haya, lakini pia gazeti la Jambo Leo, muhariri anasema tatizo wananchi viongozi wetu, tatizo wananchi au viongozi wetu, tatizo wananchi au viongozi wetu. Hilo ni swali likiulizwa na muhariri katika tahariri ya muhariri akisema tatizo wananchi au viongozi wetu. Haya, kamata basi gazeti la Jambo Leo uweze kuona muhariri alikuwa na maana gani katika hiyo tahariri yake. Walimu wasiwe watumwa wa rushwa za wazi. Walimu wasiwe watumwa wa rushwa za wazi ni gazeti hili Majira, maoni ya muhariri. Lakini pia gazeti Raia Tanzania, tahariri ya muhariri ambayo yenyewe inasema kwamba hongera serikali kutazama upya viwanda, hongera serikali kutazama upya viwanda. Hili ni gazeti la Raia Tanzania na maoni hayo ya mhariri. Naam, sasa mtazamaji, tugeuze sasa habari za michezo tuweze kuangalia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo katika magazeti haya. Gazeti Mtanzania habari za michezo linasema habari kubwa inasema makocha wachambua kipigo Stars, Samatta awatuliza Watanzania, challenge ya mtibulia Hans Pluijm. Lakini pia Whitney, tatizo la kizazi limenichelewesha kimuziki. Hili ni gazeti la Mtanzania. Lakini pia habari nyingine, Balotelli kukaa nje ya uwanja miezi mitatu, Man United yapata pigo kwa macho. Haya, hili ni gazeti la Mtanzania. Na kamata gazeti la Uhuru habari za michezo, Msenegal Simba atimuliwa. Ni klabu ya Simba ilimtupia virago mshambuliaji wa kimataifa raia wa Senegal Pape Ndou. Mchezaji huyo alisajiliwa na Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja kuchukua nafasi ya Msenegal mwingine Papa Yang. Yang alitua Simba kwa ajili ya kufanya majaribio ambako hakuonyesha kiwango bora katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na uongozi uliamua kumtosa. Msenegal Simba atimuliwa. Ni gazeti la Uhuru. Jambo Leo michezo nasema makocha wachambua kipigo cha Stars, lakini Cannavaro awabebesha lawama waamuzi na nyota wa Porto awapeleka maguri ulimwengu Ulaya. Ni gazeti la Jambo Leo mtazamaji. Habari nyingine gazeti Majira, Stars yapigwa wiki Algeria. Pape Ndou Serunkuma watoswa rasmi Simba. Lakini kiingia ndani pia kuna habari inasema timu za FDL zakabidhiwa jezi na wadhamini wakuu. Ngoja tuipitie kidogo hii mtazamaji tuweze kujua. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia mdhamini wa ligi daraja la kwanza Star Times wamekabidhi jezi kwa klabu 24 zinazoshiriki ligi hiyo. Star Times ambao ndio wadhamini wakuu wa ligi hiyo wamekabidhi jezi ikiwa ni mwanzo wa udhamini wao. Timu za FDL zakabidhiwa jezi na wadhamini wakuu. Haya ni gazeti la Majira. Na kamata sasa gazeti Umma Tanzania, habari za michezo, wachezaji wajitume kukidhi viwango vya kimataifa, ni gazeti Umma likisema hivyo Umma Tanzania. Lakini pia gazeti Mwananchi mtazamaji linasema Stars ya rejea kipigo cha 1945, Simba ya watupia virago Ndoo na Sserunkuma Kiongera ndani. Nikiingia ndani pia anasema Maguli ataka shilingi milioni 50 kurudi Simba, Malinzi awapa pole wa Tanzania, lakini kipa Kagera Sugar asema hawatashuka daraja kumradhi. Lakini JKT Oljoro ya waza makubwa, benchi stendi la muumiza kichwa, Kili Marathon yazinduliwa. Hili ni gazeti la Mwananchi, habari kubwa ikisema Stars yarejea kipigo cha 1945. Do, inauma kweli kweli kwa mwana michezo matokeo haya. Tanzania Daima michezo, Samatta kuunguka Stars, wadau wazungumzia kipigo, walia na mfumo wa soka. Kili Marathon yazinduliwa kwa onyo. Lakini pia Star Time watoa vifaa FDL, Samatta funguka, Pape Ndoo, Sserunkuma watemwa. Ni gazeti hili la Tanzania Daima. Sasa mtazamaji, tukamate basi haya magazeti ya mwisho mwisho kabla ya kwenda kuangalia magazeti ambayo yameandika ni mahususi kwa habari za michezo. Zanzibar Leo wanasema Zanzibar Heroes yaenda Ethiopia, Dr. Shein aitilia ubani ikalete kombe, wamebana wameachia. Lakini Ibrahim aikana Samatta ni Ulaya. Ibrahim akina Samatta ni wa Ulaya. Ibrahim asema akina Samatta ni wa Ulaya. Ni gazeti la Zanzibar Leo. Tuangalie basi magazeti ambayo yanaandika habari za michezo mtazamaji. Naanza na gazeti bado kuna moja hapa mtazamaji, kumradhi, yaliyotokea Ufaransa iwe funzo kwa Tanzania, ni gazeti Rai likisema hivyo. Haya, twende sasa katika magazeti ambayo ni mahususi kwa michezo. Taifa yazungumzia saba, TFF yazungumzia 7-0 za Algeria, wadau watoa ushauri, Simba yamrejesha Kiongera. Hili ni gazeti la Raia Tanzania. Kamata sasa gazeti la Sports Starehe, Samatta Maguli wauzwa, Samatta toa neno zito, ndo ajuta kuijua Simba. Lakini macho majanga Man United, Taifa Stars samne samne. Haya, Pujin ageuka mbogo. Hili ni gazeti la Sports Starehe. Lakini habari nyingine, Azam FC wagomea kwa mkopo. Haya, Serengeti wadhamini gofu Lugalo, lakini Wenda FC yapoza mashabiki. Hili ni gazeti la Sports Starehe. Kwa haraka haraka mtazamaji, burudani linasema Msenego Simba tupiwa virago, nyota wa Vietnam Kenya waziba mapengo, Blatter Platini majanga, Prujin hesabu zake kali Yanga, TFF yatoa pole kwa mashabiki wa Stars. Na maliza na Bingwa linasema Maguli jeuri aisee. Haya, lakini pia Simba yafunga hesabu, yakamilisha usajili kwa kiboko ya Mavugo, Kiongera yampa mkono wa kwaheri beki anayewadengulia. Haya, Messi mwaka wa 10 mechi 30 mabao 21, King of Classico, mwenda wazimu, nilishausoma mchezo wa Taifa Stars. Haya, hili ni gazeti la Bingwa. Habari nyingine inasema Simba yafunga hesabu, Maguli jeuri aisee, penalty ya mponza ngoma Yanga.